Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa darasa la leo kutukutana katika kuelezana baadhi ya faida mbalimbali za kitabu kitukufu cha Qur'ani. Katika kipindi kilichopita tuliangalia faida ya suratu Hadidi, sura ya chuma, sura ya 57 katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na tukaangalia faida nyingi. Tukaangalia namna ya kuondosha maradhi ya ngozi, kuweka kinga madhubuti mithili ya chuma katika mwili wako usiweze kulogeka na ushirikina au kuingiwa na majini na faida nyingine. Sasa leo bwana, tutaendelea pale tulipoishia, ili twende tukaangalie faida zingine za sura hii ya suratu Hadidi, sura ya chuma. Ukisikia Hadidi, Hadidi ni chuma na kimeelezwa chuma ndani yake ndio ni ya sura hii, suratu Hadidi. Sasa unapoitumia sura ya chuma, basi nawe mambo yako yatakuwa hivyo hivyo mithili ya chuma. Ndio maana kinga, ukitumia kinga kupitia sura hii, basi unakuwa na kinga mithili ya chuma. Na tumeshaangalia upande wa kinga ya mwili. Kama haujaitazama klipu hiyo ya kwanza, basi unaweza ukaifuatilia katika chaneli hii. Nimeelekeza hapa, atakuja kuelekeza faida zingine ambazo hatukuweza kuzitazama katika sehemu ya kwanza. Sasa faida nyingine bwana, hii sura inaweza kutumika kuadhibia majini waliopanda kichwani, kwa wale maustadhi na maustadhati wanaokwenda kuwafanyia dua watu mbalimbali, wanaletewa wagonjwa mbalimbali. Basi kama unataka yule jini aliyepanda kwenye kichwa cha mgonjwa wako umwadhibu apate maumivu, kwa sababu kuna wakati jini anaweza kaleta ubishi, akaleta dharau. Sasa vitu kama hivyo unaweza ukafanya tu kama sehemu ya kumshikisha adabu na kumuonesha kwamba yeye sio kiumbe wa kusema anaweza akawa ananyanyasa watu kiasi hiko. Anaweza hata yeye mwenyewe akaadhibiwa na maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama unahitaji kumwadhibu huyo jini aliyepanda kichwani kwa mgonjwa wako, basi msomee huyo mgonjwa Suratu Hadidi kwa kuanza na audhu billahi minashaitani rajim. Hii audhu billahi minashaitani rajim utaisoma mara 11. Kwa utaanza audhu billahi minashaitani rajim, audhu billahi minashaitani, audhu billahi mpaka mara 11. Kisha ukimaliza hizo 11 utaanza kusoma Suratu Hadidi kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Ukifika tu hizo aya 4 unazirudia zirudia, ukifika aya 4 unarudia rudia, unarudi mwanzo. Basi utashangaa yule mgonjwa anaanza kupiga kelele sana. Ni yule jini sana anaanza kupiga kelele na anaanza akasema tunapigwa sisi, vitu kama hivyo, na atakuwa anapata maumivu makali na uchungu wa hali ya juu. Kwa hii ni njia nyepesi, unaweza ukaziacha zile sura zote, kina Buruji, kina Wakia, Zilzala, Kiati, Kursi, ukaziacha zote ukapiga tu kwa hii hapa. Kwa hii ikakufanya ikawa shortcut. Kwa wale ambao wanasoma zile group za kulipia kule WhatsApp, kuna sehemu tulielekezana aya za kutia na adhabu, aya za kumtia jini ya labda jini ni mbishi, umsomea aya gani. Sasa zile aya zote ni nyingi tulielezana, na nikasema unaweza kusoma baadhi, baadhi zingine ukaziacha, ila sasa unaweza ukaziacha zote zile ukaja ukasoma tu hizi watu hadi hizi aya 4 hizi. Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim lahu mulku samawati wal ardi, namna kama hivyo. Kwa hiyo hii sura inatumika katika masuala ya kuadhibu majini. Kumbuka hizi aya 4 ndo zinazotumika zaidi sana katika hii sura Hadidi. Unaweza ukaniambia mbona shehe hujatuambia sura aya ya 5, aya ya 6? Kitabu cha Qur'ani kuna baadhi ya aya zinatumika katika mambo fulani na baadhi ya aya zingine zinatumika kwenye mambo mengine. Kuna baadhi ya sura zinatumika katika umoja wake sura nzima, na kuna baadhi ya sura haitumiki sura yote katika majambo fulani. Sasa hapa tunaelezana tu zile aya 4 za mwanzo za Suratu Hadid ndio zinazofanya kazi hapa. Hii sura pia inaweza kufunga kesi. Kama una kesi, una kesi mahakamani unataka uizime au uifunge, uibatilishe, cha kufanya utaswali sunnatul haja rakaa 2, kisha utazungumza haja yako hapo baada ya kuswali rakaa 2. Baada ya hapo utakaa chini utasoma Suratu Hadid Kama ni wewe mwenye kesi utajisomea mwenyewe. Kama ni mtu mwingine utamsomea sasa kwa manuizi ya kuivunja hiyo kesi au kuibatilisha hiyo kesi. Utasoma zile aya 4 za mwanzo tu sasa Suratu Hadid utasoma kwa idadi ya mara 11. Unasoma kwa idadi ya mara 11. Ukishamaliza unatia nia yako, unamwambia nenda. Kesho akienda kwenye kesi, utasikia kesi imefutwa au yule ambaye amemshtaki hajafika mahakamani, kesi inaahirishwa, mwisho wa siku inakwenda ni kuzimika. Hii ni njia nyepesi sana. Nimefundisha namna ya kuzima kesi kupitia Suratu Yasini. Lakini ile njia ni ndefu kidogo, sio kama hii nyepesi. Ndo unapata faida. Kila sura inakuwa na fadhila zake. Kuna sura nyingine mlolongo unakuwa mrefu, kuna sura zingine mlolongo wake unakuwa mfupi kama hii. Ni kuswali tu rakaa mbili kwa ajili ya kutekeleza ile haja kwamba unamwambia Mwenyezi Mungu nataka nini. Baada hapo unakaa kitako unasoma hizi aya 4 kwa dada mara 11. Hata dakika 10 haziishi katika kusoma. Yaani ni uvivu wako tu wewe mwenyewe ndio kufanya ushindwe kufanya hii amali. Watu wengi wana kesi, wanahangaika huku na huku, hawajui zinasimikaje au zinawezaje. Kuna nini? Mtu anatishiwa kabisa, anatakiwa apelekwe mahakamani. Au anaambiwa wewe unaenda kufungwa bwana wewe. Sasa kwenye Qur'ani bwana, sisi hatuwezi tukasumbuka kiasi hiko. Yaani kwa yule ambaye anazingatia kitabu cha Qur'ani, akakizingatia vizuri, kuna shida nyingi sana anaweza akajisaidia mwenyewe hata bila kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo hii inaweza ikakusaidia kwenye shida ya kufunga kesi yoyote ile yenye unayo wewe. Iwe ipo mahakamani, iwe ipo polisi, iwe ipo sijui kwenye baraza la kata, popote pale wewe piga hii hapa. Kama haujui mfate mtu anayejua kusoma, mwambie akusomee kwa utaratibu huu huu, alafu utakwenda kushangaa maajabu ya Mwenyezi Mungu anavyofanya inshallah. Faida nyingine ya Suratu Hadid ni kinga ya nyumba dhidi ya majini na wachawi, na hii ni madhubuti pia. Tuliangalia kinga ya mwili namna ya kuifanya katika clip ya kwanza, lakini hapa tunakwenda kuangalia sasa kinga ya nyumba. Unawezaje kuweka nyumba yako kinga kupitia Suratu Hadid iwe mithili ya chuma. Eneo hilo lisichezewi na majini, lisichezewi na washirikina, vibwengo, vizuka, vinyamkela, sijui vinini, vyote vile vibwengo vibwengo tupa kule. Unafanyaje sasa? Unatakiwa uziandike hizi aya 4 za Suratu Hadid, zile aya 4 za mwanzo, aya ya kwanza mpaka aya 4 tu utaziandika katika karatasi 5 tofauti tofauti, na utaanza na Bismillahirrahmanirrahim. Utatumia kalamu nyeusi ya wino, kalamu nyeusi ya wino. Na utaandika karatasi hizo tofauti tofauti 5. Kisha chini ya karatasi hizo utaandika yani chini ya karatasi hizo zote 5, kwa chini utaandika Suratu Fatiri aya ya 41. Hii Suratu Fatiri ni sura ya 35 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Sasa utaandika ile aya namba 41 inayopatikana katika sura hiyo. Hiyo hiyo moja. Kisha utatia nia yako kwamba unahitaji ni kinga. Lengo la kufanya hivyo ni kinga. Kisha zile karatasi utazifunga katika vifuko vidogo vidogo vya nailoni. Nailoni ni vile vifuko ambavyo havipitishi maji, sawa sawa Hapo tuelewane vizuri. Kisha utakwenda kufukia katika hizo karatasi, utakwenda kufukia katika pembe zako 4 za uwanja wako au nyumba yako. Kitabaki karatasi kimoja. Kile karatasi utakwenda ukifukia katikati ya mlango au mbele ya mlango au katikati ya uwanja wako ambao umekusudia kuweka kinga. Eneo hilo uliloweka hizo karatasi hakika halitoweza kuingiwa na jini yoyote au kibwengo yoyote au mchawi yoyote akaja kuchezea eneo hilo. Na sehemu hiyo kutakuwa na kinga mithili ya chuma. Kumbuka ni sura ya chuma hii. Yaani tunaposema chuma, chuma kweli. Hii ni sura ya chuma. Weka fuatilie tu habari zake. Mungu ndani yake azungumza sura ya chuma na imeitamka katika aya miongoni mwa zile aya za sura hii. Kwa chini chini kidogo ukisoma kuna habari nzito sana za sura hii. Kwa hiyo hii ni sura ya chuma, Suratu Hadid. Lakini pia sura hii bwana ina uwezo wa Kuondoa nuksi na mabalaa katika mwili. Na hili ndio tatizo la watu wengi. Nuksi sasa hivi tumekuwa tunafanyiana vitu vya ajabu. Sababu hata kwenye makazi tunafanya, ukipata mafanikio kiasi fulani watu wanakupiga nuksi. Ulikuwa unaendelea vizuri, umejenga kanyumba kako kazuri kazuri, unataka uanze kuishi maisha mazuri mazuri, wanakupiga nuksi. Mambo yaharibiki. Unaanza kuharibikiwa, unaanza kupata maradhi, unaanza kwenda kwa waganga, kwenda huku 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 huku. Kwa hiyo matatizo ya nuksi na mikosi ni matatizo yaliyo sambaa sana katika jamii, kwa sababu sasa hivi watu wanahusuda sana. Yaani wewe ukiwa hauna chochote, hauna lolote, hautaweza kufanywa husuda. Lakini anza kupata sasa pesa, anza kupata maendeleo, jenga kanyumba kako, tembelea kagari au kapikipiki kako, au nunua kabajaji, ndio utaona balaa linalokuja hapo. Mpaka utasema hivi ndio hivi hivi wanavyoona na wengine, au ndio mimi yameanza. Kumbe watu wanaangalia hivi, kwa nini hatuzidi? Yeye ana nini? Kwani yeye ni nani? Mbona kaja jana? Sasa yote hayawahusu. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinatokea. Sasa kwa shida ya nuksi na kuondoa mabalaa katika mwili, cha kufanya utaziandika hizo aya 4 za mwanzo za Suratu Hadidi katika karatasi, na hapo utatumia wino wa zafarani. Ila hiyo zafarani ichanganyikane na miski, uchanganye na miski. Nachanganya na miski ndani yake. Kisha miski sasa, hapa kuna miski ya unga, kuna miski ya mafuta. Unaweza ukatumia yoyote. Usiniambie kwamba utumie, unaweza ukatumia yoyote. Sasa miski ya unga unaweza ukatumia, lakini pia miski ya maji ni nzuri zaidi ukitumia, kwa sababu yenyewe miski ya maji unadondoshia mule ndani ya ile zafarani yako, alafu unaanza kuandikia yale maandishi yako. Kisha utayaosha maandishi hayo kwa maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam yanapatikana Maka, kama ulibahatika kuyapata, au madukani yanauzwa maji ya Zamzam. Kwa hiyo ukipata maji ya Zamzam sawa, ukikosa tumia maji ya mvua ya kutegwa. Maji ya mvua ya kutegwa ni yale ambayo mvua inanyesha, unaweka chombo katikati pale. Baada ya hapo unakwenda kuchukua maji yako ambayo hayakupita sehemu yoyote isipokuwa imetoka mawinguni imeingia kwenye chombo moja kwa moja. Hayo ndo maji ya mvua ya kutega na ndio maji mazuri kwa dua. Kisha maji hayo utayaweka juani. Utayaweka juani baada ya zoezi hilo, yapigwe na jua siku nzima. Kwa kama zoezi hilo umelifanya asubuhi, utayaacha yale maji yashinde juani siku nzima, yanapigwa na jua. Alafu mgonjwa mwenye tatizo la nuksi na mikosi au mabalaa katika mwili wake atatumia maji hayo kwa kuoga. Aoge kutwa mara mbili. Na uogaji hapa aoge kwa mfumo ule wa kujipaka ndo mzuri zaidi. Sababu akioga ule mfumo wa kujimwagia yatatumika maji mengi sana. Basi anaweza kaandaa tu maji yake kwenye ndoo ya lita 10, basi akawa anatumia yale maji, anachukua kikombe kimoja tu, anakuwa anajipaka, anajipaka, anajipaka mwili mzima namna kama hivyo. Lakini anafanya hili zoezi baada ya kuoga maji mengine. Mwili ukishakuwa safi ndo anatumia yale maji mengine kwa kujipaka maji ya dua. Inshallah mambo yatakaa vizuri, nuksi, mikosi, mabalaa katika mwili yatakuondoka. Lakini pia sura hii inaweza kumpa mtu shujaa vitani au katika mashindano. Yaani wewe unataka kuwe shujaa, yani uwe mtu jasiri, uweze kushinda mashindano yako vizuri. Hii sura inatumika pia. Unafanyeje? Unaiandika Suratu Hadidi hizo aya 4 za mwanzo katika karatasi kwa kalamu ya kawaida. Kisha karatasi hiyo utaivaa katika mwili wako. Unaweza ukatengeneza kama azima fulani au ukaikunja kunja ukawa umeipachika katika sehemu za nguo zako utakazotumia siku hiyo. Pia inafaa. Alafu nenda kwenye mashindano, mashindano yoyote yale, au kama ni vitani, vita vyovyote vile, kama ni vita vya kupigania nchi nini na nini, basi utakuwa jasiri sana. Maana kitu kingine kinachosababisha watu wafeli katika mambo ni kukosa ule ujasiri. Pahala pa kupiga yeye anapigwa wakati angeweza kupiga, kumbe ni ujasiri ndio umekosekana. Sasa ile pale ukiwa nayo itakupa ujasiri na unaweza ukafanya vizuri katika hayo mashindano. Kumbuka ni sura ya chuma. Chuma ni imara kama unavyofahamu. Kitu kinachokizidi chuma ni moto tu. Ni moto tu. Kwa hiyo chuma ni kitu imara, kwa hiyo hata wewe mwenyewe utakuwa imara mfano wake. Na faida nyingine ya sura hii ni kupata ushindi dhidi ya maadui zako katika jambo lolote lile. Kama unataka kuwashinda watu, labda ni kwenye kikao, au ni kuna mashindano, au kuna mabishano, au kuna malumbano ya hoja, ila wewe unataka uende ukashinde au upate ushindi katika yale mashindano mnayoshindana nyinyi, basi utaziandika hizo aya 4 za mwanzo kwa kutumia wino wa zafarani na miski. Kisha utayaosha maandishi hayo kwa maji safi, kisha maji hayo utayalaza nje. Yalale nje, yapigwe na juu na nani na mwanga wa mwezi na nyota usiku mzima. Sasa kwa mtu mmoja nilipeleka hili somo kule kwenye grupu zangu za WhatsApp, katika grupu la bure. Japo ile grupu limeshajaa, mtu aseme Aisha niunge na mimi, hili grupu limeshajaa, lina watu wengi sana, zaidi ya watu 500 wako huko, wanapeana ushauri na saha, namna matumizi mbalimbali ya dua, wanakumbushana namna utumiaji wa miti, namna utumiaji wa majina barati. Kwa hiyo wenyewe huko wanafurahia maisha tu namna kama hivyo. Ila ile grupu limeshajaa. Sasa bwana mmoja akasemaje? Akasema sasa shehe, unasema maji tuyache yapigwe na jua, yapigwe na yaangaziwe na mwezi na nyota usiku mzima. Sasa je, wachawi na majini wakija kuyachezea? Alinichekesha sana. Sasa wewe ndio umeambiwa kwamba bwana wewe yalaze nje. Sasa masuala ya majini na wachawi watakapokuja, wewe si utakuwa haupo? Wala hiyo haikuhusu. Kwanza ni maji ya dua, hawawezi wakayachezea. Mchawi anaweza kuchezea vitu vingine vingine, lakini sehemu pamesomwa dua sio pa kuchezea eti. Hatari sana dua. Yupo bwana mmoja nilikuwa namfundisha, alinunua kitabu changu cha mitishamba namba 1. Katika matumizi ndani ya kile kitabu kuna dawa moja inatakiwa uchanganye na ambali nyeupe. Sasa ile ambali akafanya hesabu, ile ambali nyeupe akaipata Zanzibar. Sasa inatakiwa ivuke bahari. Wakamwambia hii ambali bwana, ukivuka nayo hapa kutoka Zanzibar kwenda bara huko haifiki. Kwa nini? Sasa hii ambali itaibiwa na majini hata ukiweka kwenye begi. Sasa sisi tunafanyaje hii ambali ifike Dar es Salaam? Nikasema wewe isome dua. Some dua, soma Suratul Qadri mara tatu, weka kwenye begi uone kama haifiki. Akafanya hivyo na mbona ilifika, akatumia. Kwa dua sio kitu cha mchezo mchezo. Usiweze ukaingiza akili yako pale kwenye dua kwamba ikiwa hivi itakuwaje? Hiyo ni dua, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wewe soma au weka hayo maji yalale juu, yalale hapo nje. Kesho asubuhi unapokwenda kwenye hayo mashindano yako, nenda kaoge kwa manuizi maji hayo. Inshallah unakwenda kupata ushindi dhidi ya maadui zako. Hizi ni miongoni mwa faida za Suratu Hadidi. Suratu Hadidi, sura ya chuma. Sasa sura madhubuti sana, sura yenye faida nyingi, sura yenye ukiitumia vizuri ina uwezo wa kukusaidia mambo yako mengi. Na hii sura kama una kinga nyingi sana umeshafanyiwa au unataka tu kuweka kinga, hebu tumia hii sura kwa namna ya kuweka kinga. Lakini utaratibu wake wa kuweka kinga ya mwili nimeelekeza katika clip namba 1. Hii ni sehemu ya pili. Kwa kama sehemu ya kwanza hujaitazama au hujaiangalia, basi nenda kaifuatilie clip hiyo, itakusaidia sana namna ya kuweka kinga kwa njia nyepesi kabisa. Na wala usichukulie kawaida ile njia ukasema ni kufanya hivi ndio hivi inakuwa hivi. Maana binadamu bwana wana asili ya wanataka vitu vizito vizito. Mfano waganga wa kienyeji waliweza kuwashika binadamu wengi katika zama zilizopita mpaka saa hizi kwa kuwaaminisha vitu vizito vizito. Mfano unapokwenda kwa mganga wa kienyeji anakuambia dawa hii bwana, chukua, nenda nayo nyumbani, ukitoka hapa usigeuke nyuma. Unaona bwana, ukitoka hapa usigeuke nyuma mpaka utakapofika. Vile vile usemeshane na mtu yoyote. Au dawa ukaifukie makaburini usiku wa manane. Yaani anakupa masharti magumu mpaka unasema yani haya masharti kwa jinsi yalivyo magumu bwana, nikiweza kuyatekeleza basi naamini nitapona. Kumbe ile alikuwa na kuchota, alikuwa anawachota watu akili kwa design hiyo. Sio kwamba labda leta ile masharti ndio anafanya ile dawa ifanye kazi.
Sisi tumejifundisha tiba mbalimbali kupitia mitishamba. Kuna tiba zingine, yani unajua sehemu moja waganga walitumia hiyo option ya kuwavurugia watu akili zao, wanakupa masharti magumu ili uone kwamba wewe usipotekeleza masharti haiwezekani. Na kweli ukienda huko mambo yakaenda vibaya, ukirudi anakuambia wewe ulikosea masharti. Yaani lengo kukuvuruga vuruga tu. Wakati kumbe huo huo mti labda kwa mfano labda kuna miti mbalimbali. Mfano mti wa muhegea ni mti ambao unatumika sana kwenye kupambana na maradhi ya kijini na maradhi ya kichawi. Una uwezo wa kuwafunga mpaka majini wanaokufuatilia. Lakini masharti yake ya kuchukua hakunaga masharti, sio kwenda kuogea, sio makaburini, sio umefanya. Unakwenda unachukua ule mti kwa utaratibu maalum, nimeshaelekeza kwenye mti wa muhegea. Unautengeneza, unakwenda unatumia dawa kwa kuoga. Hakuna sharti lolote na mtu anaponaga kabisa. Mimi nakwambia haya ni mafanyia wengi na watu wamepona. Sasa watu wanapeana masharti mengine ya ajabu ajabu. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni mbinu tu za nini? Za waganga wa kienyeji kuhakikisha kwamba wanawateka watu akili zao ili waweze kuwalia pesa na kuwaaminisha kwamba bila kutekeleza masharti haiwezekani. Sasa na kwenye dua, mtu mwingine anapenda atumie madua mazito mazito, labda ganja la alshi sijui na nini, amesoma sijui manini. Ukienda kuitazama elimu ya Barati, elimu ya Barati ni elimu ya shortcut. Elimu ya Barati ni elimu ya kifupi sana, alafu hautumii muda mwingi, lakini inakuwa na matokeo ya ajabu ajabu na matokeo makubwa. Sasa mtu ukimwambia bwana wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utapata hichi. Ah, sawa, yaani kufanya tu hivi ndio nipate hivi. Kumbe yeye imani yake ndogo, ila yule aliyewahi kufanya akapata, yeye anaamini. Kwa hiyo tusiwe tunadharau vitu ambavyo hatufahamu siri zake. Kwa hiyo haya ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo nguvu na uwezo aliojalia hapa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usije ukaweka akili yako ya kibinadamu kwamba yaani kufanya hivi tu ndio itakuwa hivi. Sasa kuna wengine waga wanakuwa mambo haya hawayaamini. Lakini hizi ni siri za Mwenyezi Mungu ambazo zimefichikana. Ni baadhi ya watu wachache sana wanazifahamu, na ndio maana watu wengi hivi vitu vinakuwa ni adimu kuvifahamu. Na wale waliojua haya kwa jinsi binadamu alivyo, hawezi kukugea au kukufundisha kirahisi rahisi tu hivi. Lazima utalipa au utafanya gharama fulani. Kwa hiyo sasa sisi tunakufundisha kwa njia nyepesi kabisa ambayo tunaamini ukifanyia kazi utapata mafanikio. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Tutakutana siku nyingine sana wakati mwingine. Na dua hii utaipata katika kitabu cha Barati. Na wale wote waliosoma au walionunua kitabu cha Barati, ndani ya dua hii, ndani ya kitabu hicho hii dua inapatikana katika ukurasa wa kuanzia 33 mpaka 35. Ukienda ukasoma kwenye hicho kitabu ukurasa wa 33, kuanzia ukurasa wa 32 mpaka 35 hiyo. Pana kitambo kidogo, 32 mpaka 35, dua hiyo ndio utaipata ya Suratu Hadid. Nimeelekeza mambo hayo yote inshallah. Na kitabu hichi kinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000 ya Kitanzania, unatumiwa kwa njia ya mtandao, njia ya soft copy katika WhatsApp au email yako ukiwa nchi yoyote duniani. Na hii shilingi 15,000 ni kwa pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo ukiwa nje ya nchi basi wewe unatakiwa ulipie pesa ya Kitanzania tu shilingi 15,000. Lakini pia unaweza ukapata vitabu vyangu vile vya tiba kupitia Qur'ani, maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na shida mbalimbali, kinapatikana kwa shilingi 12,000. Ndani kuna dua nyingi sana, nyingi sana, na fadhila mbalimbali za Qur'ani, na masharti mbalimbali ya kufanya dua namna mbalimbali. Alafu kuna kile kingine cha mitishamba na matunda namba 1 namba 2. Vyote kwa ujumla vinauzwa shilingi 17,000, kimoja 7,000, kimoja 10,000. Kwa hiyo hivi vyote vinaweza vikapatikana kwa njia ya mtandao kama utavihitaji. Inshallah tutakutana katika siku nyingine sana wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.